Ambaye ameendelea Bwana kunufaika na kupata baraka na neema katika maisha yao kupitia madhabahu hii. Baba, tunakuinua, tunakutukuza. Sifa, heshima na utukufu ni vyako wewe milele hata milele. Amen. Haleluya. Haleluya. Matangazo machache. Kwanza ni kuhusu ibada yetu ya mwezi ujao. Tunasema hizi tarehe mapema ili uweze kupanga ratiba yako. Ibada yetu ni mara moja kwa mwezi tu. Kwa hiyo tunaamini unaweza ukapanga ratiba yako vizuri ili kwamba hiyo Jumamosi moja uweze kujumuika kwa ibada ya mwezi unaofuata, mwezi wa 9 ni tarehe 14 mwezi wa 9. Tarehe 14 mwezi wa 9. Usije peke yako, beba mtu mmoja, beba watu wawili. Tumika kama baraka kueleza habari ya mambo mazuri ambayo Mungu anayafanya kupitia madhabahu hii. Haleluya. Basi turudi katika neno. Wangapi tulijifunza mwezi uliopita kwa habari ya muda binafsi, personal retreat, kuweka mipango vizuri na kufanya tathmini? Wangapi walienda kujitathmini jamani? Safi. Kama kuna watu ambao walienda kujitathmini na wakapanga mipango, tunamwamini Mungu kwamba Disemba ikija tutakuwa na shuhuda nyingi sana za mambo makubwa aliyoyatenda Mungu, si ndio? Leo Mungu amesema anataka kuongea nasi kwa habari ya somo ambalo linaitwa Encounter with the King au kukutana na mfalme. Kukutana na mfalme. Mungu anapotaka kukutana na sisi huwa analo kusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua leo Mungu analo kusudi maalum. Nilikuwa namuuliza Mungu, kwa nini unataka hili somo? Kwa nini isingekuwa somo jingine? Lakini Mungu analo kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunapoanza neno letu, mtu mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu akupe ufahamu na uelewa ili yote unaoenda kuyasikia leo ukayafanyie kazi na yakafanyike baraka kwenye maisha yako. Sema na Roho Mtakatifu kwa dakika moja. Roho Mtakatifu, tunapoanza kujifunza neno hili la Mungu, ninaomba ukaachilie uelewa na ufahamu kwa kila mmoja, kila mmoja ambaye anasikia sauti yangu na wote watakaosikia hata katika mitandao ya kijamii. Bwana, ninaomba ukaachilie uelewa mzuri wa juu ya neno hili, na neno hili likafanyike mbegu katika maisha yao, likazae na kuleta mabadiliko katika maisha yao. In the mighty name of Jesus. Amen, amen. Sasa tunapoongelea kuwa na encounter na Mungu au kukutana na Mungu, tunaongelea kukaribishwa katika uwepo wake. Kukaribishwa katika uwepo wake. Nini maana ya kukutana na uwepo na kukutana na Mungu? Jambo la kwanza ni kukaribishwa katika uwepo wake. Mungu anakukaribisha katika uwepo wake. He welcomes you in his presence. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ni muda ambao Mungu huwa anaingilia kati jambo fulani. It's a divine interruption. Unajua interruption ni kama kitu kilikuwa kinaenda alafu mtu anaingilia kati pap, si ndio? So encounter na Mungu pia is a divine interruption. Ni mwingilio fulani wa kiungu. Mungu anaingilia kati jambo fulani. Yamkini kuna changamoto fulani ambayo ulikuwa unaipitia kwa muda mrefu. Yamkini kulikuwa kuna jambo fulani ambalo ulikuwa unaliingilia. Yamkini upo katika sehemu ya kufanya maamuzi na Mungu anajua akikuacha hivyo maamuzi ambayo utaenda kuyafanya hayatakuwa mazuri. Kwa anaamua kukuinterrupt, anaamua kuingilia kati ili yale yanayoenda kutokea yawe ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasema encounter inakuja pale ambapo uungu unakuja kwenye ubinadamu. The divinity inverts the humanity. Maneno ya Kiswahili yanakuwa magumu sana kwenye kuelezea encounter. Lakini namuomba Mungu aweze kutusaidia tuweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza tunapoongelea kukutana na Mungu, kwanza ni kukaribishwa katika uwepo wake.
Pili, tunaongelea nyakati ambazo uungu unatembelea wanadamu katika kukamilisha kusudi fulani. Lakini jambo la tatu tunapoongelea encounter ni muda ambao Mungu anaingilia kati jambo fulani ambao tunaita divine interruption. Sasa there are so many reasons why God wants to have encounter with us. Kuna sababu nyingi sana ambazo kwa nini Mungu anataka kukutana na sisi. Na leo nitakupa sababu chache tatu kwa nini Mungu anataka kuwa na encounter na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kwa sababu Mungu anataka tumjue zaidi. Mungu anapoleta encounter anataka tumjue zaidi. Haleluya. Kuna watu yamkini wana uelewa ambao ni hafifu juu ya Mungu, au wana uelewa ambao uko limited juu ya Mungu. Kuna mtu anaweza kaa anamjua Mungu as a healer, Mungu mponyaji tu. Utashangaa huyo mtu akiwa amepitia changamoto yote ya afya, akiomba lazima apone. Lakini mtu huyo huyo hamjui Mungu kama provider, kama mpaji. Kwa unakuta ana uhitaji mkubwa sana, lakini yeye kwenye eneo la uponyaji yuko vizuri. Kuna mtu anamjua Mungu kama Shalom, Mungu ambaye analeta amani, lakini kwenye eneo jingine labda hamjui. Kuna mtu anadhani Mungu anaweza kufanya kitu hichi na hichi hawezi kufanya. Kwa Mungu anaamua kuleta encounter ili uweze kumfahamu yeye zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na pili, analeta encounter kwa sababu unapomfahamu yeye zaidi utafanya mambo makubwa zaidi. Ukisoma Daniel 11:32 anasema wale wamjuao Mungu wao watafanya mambo makubwa. Those who know their God will do mighty exploits, great and mighty things. Kumbe kufanya mambo makubwa katika maisha yetu kuna kuhitaji kumjua Mungu. Na inawezekana Mungu anajua hautafanya hayo mambo makubwa unless you have an encounter with him. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini tumekuwa tukitembea katika steps ndogo ndogo sana, na ndio maana Mungu ameleta somo hili leo ya kwamba anataka tufanye mambo makubwa. Kwa ni lazima atupe uelewa na ufahamu fulani ili tunapotoka sasa tukawa na ile kiu ya kukutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamfahamu kwamba mfano mzuri ni Paulo katika ile Matendo ya Mitume 9, wakati ule bado anaitwa Sauli. Sauli alikuwa anasikia habari za Mungu, lakini alikuwa hamjui Mungu. Kwa hata mambo aliyokuwa anayafanya yalikuwa ni mambo ya ajabu sana. Tunajua ambavyo aliwatesa watu wa Mungu, watumishi wa Mungu. Akisikia tu wewe unamwabudu Mungu aliye hai, yuko na wewe. Lakini alipopata encounter na Mungu, maisha yake yalibadilika. Na ni pale safari yake ya kumjua Mungu ilianza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumjua Mungu ni zaidi ya fedha au mali au vitu. Kumjua Mungu ni kumjua katika ukuu wake, ni kujua katika tabia yake, ya kwamba Mungu ni Mungu wa rehema, ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye uweza wote, hakuna linalomshinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ya pili kwa nini Mungu anataka tuwe na encounter naye ni kwa sababu anataka kuleta mabadiliko ya kimungu kwenye maisha yetu. He wants to bring divine transformation. Mfano huo huo wa Paulo. Kabla hajawa Paulo, wakati yuko Sauli, vitu vyake vilikuwa vya ajabu. But after the encounter, there was a divine transformation. Usingeamini ni Paulo yule yule ambaye alikuwa anawatesa watu, kwa namna ambavyo na yeye alikuwa anafanyiwa vitu na alikuwa tu ametulia. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko haya yanakuwa ya kimwili hata ya kiroho. Mungu anakuja kufanya kitu, kutengeneza. Mungu anakuja kuachilia tabia mpya. Mungu anakuja kuachilia vitu vipya ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, katika roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa God wants to encounter because he needs to provide divine transformation. Mabadiliko ya kiungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu, anataka kuwa na encounter na sisi ili tuweze kupata uhalisia wa nguvu za ufufuo wa Yesu Kristo. Anataka tupate ule uhalisia wa nguvu ya ufufuo. Yesu alipokuja duniani alikufa msalabani, siku ya tatu akafufuka. Alipofufuka, alifufuka na ushindi. Alikufa na kuiua ile laana ya Torati ambayo ilikuwa ni magonjwa, ilikuwa umaskini, ilikuwa dhambi na pamoja na ile vifo vya mapema. But when Jesus died and resurrected, kwa sababu tunapoongelea habari ya ufufuo tunaongelea ushindi juu ya dhambi, ushindi juu ya umaskini, ushindi juu ya magonjwa, ushindi juu ya vifo vya mapema. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu bado hujavielewa when it comes to the power of God, of resurrection of Jesus. Kwa Mungu anaamua kuwa na encounter na wewe ili uweze kupata uhalisia kwamba yamkini unaamini kwamba umaskini upogi tu, but when God have encounter with you, anataka uone kwamba Yesu alishamalizaga hilo. Hiyo umaskini ulishafanyaje? Ulishafutwaga. Si ndio mabilioni wenzangu? Haleluya. Haleluya. Lakini tunapoongelea pia encounter, kuna vitu vingi sana ninatamani uvielewe. Najenga msingi ili tutakapoingia kwenye maombi uwe unajua tunaenda kuombea kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nataka uelewe kwamba kukutana na Mungu au encounter na Mungu huwa inatokea popote na wakati wowote. In short, pale ambapo haujatarajia. When you least expect, the encounter may happen. Watu wengi sana wanadhani kwamba encounter na Mungu inatokeaga lazima nije kwenye ibada kama hivi, niende kwenye mkutano likubwa la nje, lazima nikutane na mtumishi fulani aniombee. Lakini encounter na Mungu inatokea mahali popote na wakati wowote. Unaweza ukawa umelala ukashangaa, unasikia umeshtuka tu, unasikia ile shauku na kiu ya kutaka kuomba, kumbe Mungu is inviting you to have an encounter. Paulo alikutana na hii encounter akiwa njiani anaenda Dameski. Yuko zake njiani. Tena wakati sasa ndo Sauli anaenda zake kukichafua huko mbele. Wakati anatembea, anaenda, yuko njiani, anapata encounter na Mungu. Encounter ambayo ilibadilisha maisha yake. Njiani. Bwana Yesu asifiwe. So encounter can happen anywhere. Lakini jambo la pili, encounter zote za Mungu huwa zimekuja na kusudi fulani au linabeba kusudi fulani. Mungu anapotaka kukutana na wewe, anataka kukutana na wewe kwa sababu anakuwa amebeba kusudi fulani. Inaweza ikawa kuna assignment anataka kuiachilia kwenye maisha yako. Inaweza ikawa kuna majibu fulani anayaleta kwenye maisha yako. Anataka kukupa clarity kwenye eneo fulani. Au inawezekana ni kwamba anataka hiyo sasa upate muda wa kumjua yeye zaidi. So it comes with the purpose. Lakini encounter na Mungu ni personal. It's very personal. Ni binafsi sana. Yaani wewe unavyokutana na Mungu na yule anavyokutana na Mungu ni tofauti kabisa. Encounter with God is very personal. Tunaweza tukawa hapa wote, lakini kila mmoja namna ambavyo Mungu atakutana naye ni tofauti kabisa. Mnaweza mkawa familia moja, mnaweza mkawa mke na mume, but everybody will have their personal encounter with God. Na kwa nini ni personal? Ni kwa sababu Mungu anatambua uhitaji wa kila mmoja binafsi binafsi. Kwa anapokuja na kuwa na encounter na wewe, anataka iwe very relevant kwenye kile kitu chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anakuja akijua kabisa kitu gani ambacho kinahitajika kwako kwa wakati huo. Kwa anakuja akiwa amebeba lile kusudi kwa majira haya. Lakini encounter pia ni lazima inakuja ili kubadilisha maisha.
It's a life-changing experience. You can never say you have encountered God and remain the same. Never. Yaani unapokutana na Mungu kuna mambo yataonekana yamebadilika kwenye maisha yako. Tutashangaa ulikuwa na tabia fulani and then they change. Tutashangaa kuna vitu ulikuwa huviwezi, utaona unaanza kuviweza. Utashangaa kuna hekima fulani imekujia. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote lazima uyafahamu. Usije tu ukasema, nimepata encounter na Mungu, nimekutana na Mungu. Is there changes in your life? Are there changes in your life? Kuna mabadiliko gani ndani ya maisha yako ambayo tunayaona? Bwana Yesu asifiwe. Sasa encounter can be provoked. Unaweza ukaichochea kukutana na Mungu, ukaichochea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna viashiria, na kiashiria kimojawapo, Mungu anaweka mzigo kwenye moyo wako. Mungu anapotaka kuwa na encounter na wewe, anaweka mzigo kwenye moyo wako. Unaamka asubuhi, unaweka chai. Kwanza unaanza kujizungusha pale. Yaani kama hujisikii kunywa chai, kama unajisikia kunywa chai, kama hutaki, kama unataka. Ukiweka pale chai, unashindwa hata kuinywa. Unasikia tu kwamba maybe niombe dakika mbili, maybe au leo nifunge, au lakini huelewi kwa nini nifunge, kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Unaamka usiku, unashangaa usingizi haupati. Au niweke mziki kidogo, unaweka mziki bila bila. Au ngoja nifungue simu, unachezea simu bila bila. Lakini ndani yako unakuwa restless. Unakuwa restless. Unajiuliza kuna kitu gani? Inawezekana hiyo ni kiashiria kwamba Mungu anataka kukutana na wewe. Kwa anataka upate muda wa kujitenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi sana wameua huu mzigo wakidhani tu ni kawaida. Ameamka zake usiku, hana usingizi, series iko wapi? Netflix iko wapi? Tunaendelea. Unaangalia ile Netflix, unaangalia ile series yako, lakini hukumbuki hata unaangalia nini. Ni kama uko macho lakini huelewi. Because there is a burden. Mungu anakuita, ni mwaliko Mungu ambao anakuletea. Na watu wengi sana wameua huo mwaliko kwa kutoelewa. Kwa kutoelewa. Sema sitaua mwaliko wangu. Sitaua mwaliko wangu. Kwa Mungu anaweza akaachilia burden fulani, au akakwambia ninahitaji uende labda on a 3-day fast mlimani. Inawezekana hata huna agenda. Umeshawahi kuingia kwenye mfungo lakini huna agenda. Unajiuliza sijui nafunga nini? Yaani wewe uko pale. Lakini ni kwa sababu ni Mungu anajaribu kukuonyesha kwamba I want to meet you. Nataka kukutana na wewe. Nataka kuwa na encounter na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vitu gani pia vinachochea encounter na Mungu? Ni by seeking God diligently. Ni katika kumtafuta Mungu kwa bidii. Ukisoma ile Yeremia 29, Yeremia 29 mstari ule wa 13, anasema nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kumbe Mungu anaweza akaja kukutana na wewe atakapoona unamtafuta kwa bidii kwa moyo wako wote. If you're seeking God on a certain matter, kuna jambo ambalo unamtafuta Mungu kwalo, bidii yako katika kumtafuta Mungu, Mungu anasema utaniona. Mstari wa 14 anasema nitaonekana kwenu, asema Bwana, nitawarudisha watu wenu waliofungwa. Kwa kuna vitu vyako ambavyo labda vilikuwa haviko sawa, kuna mambo yako yalikuwa hayaendi sawa, katika bidii yako ya kumtafuta Mungu, Mungu anaenda kukutana na haja ya moyo wako. Lakini vipi pia utaweza kukutana na Mungu? Ni kukaa uweponi mwake. Unaweza ukasema hivi vitu kama ni vya kawaida tumevizoea. But I want you to understand in a different way today. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa uweponi mwake. Kukaa uweponi mwake kwa maombi, kukaa uweponi mwake katika kumwabudu yeye. Just sit there. Siku hizi watu wamekuwa busy sana na maisha, wanazidi kupunguza muda wao maombi. Alikuwa anaomba 1 hour, yaani niko busy nitaomba nusu saa. Nusu saa tena anakuwa busy zaidi, niko busy nitaomba dakika 20.
Mara anaomba dakika 5. Sasa Mungu hawezi kukutana na wewe kwa namna hiyo, kwa sababu maombi yanatupa access to God's power and grace. Maombi yanatupa access kuona ile nguvu ya Mungu na neema ya Mungu kwenye maisha yetu. Kwa unapokaa uweponi mwa Mungu kupitia maombi, kuna vitu Mungu anaviachilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine ni katika kumtumikia Mungu. Katika kumtumikia Mungu. Watu wengi sana hili eneo limekuwa kama it's just by the way. Yaani kumtumikia Mungu kumekuwa kama ni sio kitu cha muhimu kwao. Umewahi kufikiria huyu Mungu ambaye uko busy sana kumtumikia akaikata hiyo pumzi leo? Wewe ambaye una karama, wewe ambaye una kipaji, wewe ambaye Mungu ameweka mzigo ndani yako. Kuna watu wamekutana na Mungu walipokuwa wanafagia makanisani. Kuna watu wamekutana na Mungu walipokuwa wanashuhudia watu barabarani. Kuna watu wamekutana na Mungu madhabahuni walipokuwa wanamtumikia. Hapo ulipo kumtumikia Mungu mpaka usukumwe, not knowing unajichelewesha kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ni neno ambalo linaleta mabadiliko ndani ya moyo wako. You may not understand it today, lakini unaweza ukarudi nyumbani ukakaa ukaanza kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu lazima wewe mwenyewe ujiangalie. Unajua mara nyingi sana tunapenda injili ya vitu fulani vya baraka, baraka za Mungu ambazo hazitupi sisi majukumu. Lakini kuna vitu lazima tuambiane na tujifunze. We want to have encounter with God. Hakuna namna, lazima haya mambo tuyafanye. Lazima umtafute Mungu. Unayo ratiba ya kusoma neno la Mungu. You can encounter God while reading your Bible. Umekaa pale unaomba, unasoma neno, unashangaa, ufunuo unakuja, unashangaa Mungu anashuka. Do you have personal time with God? Una muda wa meditation. Unaambiwa soma neno. Kama huduma tunakuwaga na Bible study. Soma chapter moja kwa siku. Mtu anashindwa kusoma chapter moja kwa siku, bado unataka kukutana na Mungu? You're joking. Biblia inasema God is not a respecter of persons. Mungu haangaliagi watu akaheshimu mtu. Anaangalia neno lake. Anaangalia kanuni zake. Ndio maana katika ulimwengu wa roho, yule ambaye unadhani ni mkubwa sana kwenye ulimwengu wa mwili anaweza kuwa mdogo sana kwenye ulimwengu wa roho. Because God is not a respecter of persons. Anachokiangalia ni kile ambacho amekisema. Unamtafuta Mungu kwa kiasi gani? Unamtafuta Mungu kwa kiasi gani? You want to have an encounter with God. Mungu ingilia kati jambo hili. Mungu kutana na haja yangu. Mungu fanya hichi. Siku moja tunasoma kwenye Injili, bwana mmoja alikuwa na shamba la miti. Akaenda akasema hivi, huu mti huu mwaka wangapi hautoi matunda? Tuukate. Kwa sababu Biblia inasema pando ambalo hajalipanda baba na au mti usiozaa, Mungu anaukata. Sawa nini? Yule mtu wa shamba, bwana shamba akasema, akamwambia bwana wangu, nipe miaka mitatu. Ilikuwa ni miaka mitatu kwa sababu Biblia. How many years? Akaniambia nipe muda niweze kufanya nini?
Kuupalilia. Maybe this is a message to somebody ambaye ulikuwa unataka kukatwa 2024, but God is giving you a second chance. Yamkini Mungu alikuwa anataka kukukata kwa sababu haoni unachokifanya kwenye ufalme, haoni matunda yako kwenye ufalme. Lakini yuko mfalme Yesu ambaye amesimama leo anamkumbusha Mungu juu ya kazi ya msalaba, ambaye Baba, niliimaliza. Hebu leo tukutane naye huyu mtu ili tumkumbushe. Tumekuwa tukiishi wokovu wa kikawaida sana. Tumekuwa tukiishi wokovu wa comfort zone. Wa comfort zone. Watu hata kwenda kuhubiri au kushuhudia njiani wanaona noma. Yaani ile kutoka anaenda mtu anaanza yaani anashangaa. Au tunadhani ni watu fulani hivi ndio wao wameitiwa kushuhudia barabarani au mtaani. Mwezi ujao kama huduma tunapeleka injili mtaani, inaitwa Bring Jesus to the Street. Kwa nategemea wote hapa tutaingia mtaani kwenda kumshuhudia Yesu. Haleluya. Haleluya. Na unavaa unapendeza kama leo ulivyopendeza. Alafu tunaingia mtaani. Acha tumtumikie Mungu ili tukutane naye. Tukutane naye mahali ambapo tayari anaona kwamba kuna jambo. Let's not be selfish. Tusiwe binafsi kwa Mungu jamani. Every time you go, wewe unaomba Mungu hichi, Mungu hichi. Lakini Mungu anasema hujaandaa mazingira. Nimeweka mzigo ndani yako, umeua huo mzigo. Umeua huo mzigo. Mungu nisaidie nikutane na wewe. Anakuamsha usiku hata bila alarm unashtuka. Unaangalia ile saa, unakaa kitandani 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 kitandani. Nalala. Kesho yake tena, afu unaenda kutuhadisia. Yaani kila ikifika saa 9 lazima nishtuke. Kila ikifika, it's an invitation. Ni mwaliko. Mungu anasema nataka kukutana na wewe. Umekuwa ukiombea majibu ya maombi haya, lakini ninayo, lakini nataka kukutana na wewe ili nikupe. Nataka kukutana na wewe nikwambie hayo maamuzi unayotaka kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us not abort muda ambao Mungu anatupa. Kukutana na Mungu kumefungamana na muda. Na sio muda huu wa Jumatatu mpaka Ijumaa. Tunaita kairos. Muda ambao Mungu mwenyewe ameuandaa kwa ajili yetu, an appointed time of God. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda maalum wa majilio. Don't miss your kairos. Yaani inawezekana unaweza ukapata msukumo. Leo pita njia hii. Kumbe unakopita kule Mungu ameshaandaa mazingira ya kukutana na wewe au kukukutanisha na kitu fulani ambacho umekuwa ukitamani kukipata. Kuna mtu mmoja nilisikia mahali mfano, alikuwa amepoteza kazi yake. Kwa akawa amekaa amechanganyikiwa kwa sababu ilikuwa kazi nzuri na nini, na yeye ndo baba wa familia, watu wanamtegemea pale nyumbani. Kwa siku moja ameamka, Mungu akamwambia, leo nataka upite kwenda kushuhudia. Akamwambia sasa Mungu, nami nilikuwa manager, kila mtu ananijua. Yaani kwa kweli akaanza kudebate ndani yake. Lakini baadaye akasema sawa, nitaenda. Kwa akatoka, kavaa nadhifu, akaanza kupita kushuhudia. Ameshuhudia kama nani machache hivi, akaenda kwenye duka moja akawa anamshuhudia huyo mtu. Pale dukani kwa kuna mtu mwingine. Akamwangalia, akamwambia, msamani, wewe unafanya nini kwani? Yaani imekuwaje unashuhudia muda huu na mbona unaongea ni kama mtu ambaye Anajielewa. Akamwambia, mimi sasa hivi kuna changamoto hii napitia, lakini namwamini Mungu na nini na nini na nini. Akamwambia ulikuwa unafanya nini? Akamwambia nilikuwa nafanya sijui mambo ya marketing, sijui kafanya nini. Akamwambia mbona mimi natafuta, kampuni yangu inatafuta mtu wa marketing manager. CV, haya kadi yangu hii hapa. Akampa kadi and that was it. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumtumikia Mungu, katika kumtafuta Mungu, katika kumtii Mungu, utakutana na muujiza wako. Utakutana na muujiza wako. Haleluya. Haleluya. Wakati naomba kwa habari ya ibada hii, nikamwambia Mungu, sasa unasema unataka kukutana na watoto wako specifically. Kuna eneo ambalo unatamani kudili nalo? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aliniambia ya kwamba siku hii ya leo anaenda kudili na kesi ambazo tumekaa nazo kwa muda mrefu. Hii inaweza ikawa ni changamoto, lakini hii inaweza ikawa ni udhaifu fulani wa kitabia. Hivyo vitu viwili, changamoto fulani ambayo imekung'ang'ania kwa muda mrefu au udhaifu fulani wa kitabia ambao kwa nguvu zako umeshindwa kuacha. When God is going to encounter us today, this is what he's going to do. Nakumbuka hakuna jambo lolote linalomshinda Mungu. I normally tell people around me, kuna zile dhambi za sirini. Wewe mwenyewe huipendi hiyo dhambi. Wewe mwenyewe hupendi hicho unachokifanya, lakini bado unakifanya. The King of Glory is here today. Mungu, mfalme wa utukufu, yuko mahali hapa na anaenda kukutana na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ambayo yalionekana hayawezekani kikawaida kibinadamu, nani angeamini kama Paulo angebadilikaga Sauli? Haleluya. Hakuna kinachomshinda Mungu. Hakuna. I want you to start thinking about that thing ambayo unadhani kwamba hakiwezekani. Leo we are putting a stop. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tumwangalie mtu mmoja kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 5. Nataka tusome hii case study na itakusaidia tutakapokuwa kwenye maombi na mfalme akashuka, usiwe kama huyu jamaa. Sasa katika kitabu cha Yohana sura ile ya 5, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye alikuwepo kwenye eneo au birika inaitwa Bethesda. Huyu mtu alikaa kwenye ile eneo kwa miaka 38. Najua hii ni story ambayo yamkini kila mmoja anaijua. Nataka tuitafakari kwa pamoja. Lakini pale kila siku kulikuwa kuna watu wanapona. Kwa sababu malaika alikuwa akishuka, anatibua maji, afu anayeingia anapona. Lakini yeye for 38 years amekaa pale pale. Kuna watu hata miongoni mwenu hapa kuna vishida fulani hivi tumevizoea na kuvifanya vya kwetu. Mi siwezi kufunga kavu. Sisi kwetu tuna vidonda vya tumbo. Yaani vidonda vya tumbo vya kwenu. Mi siwezi hichi kitu hivi. Mi hichi kitu nimekiombea miaka 5 hakijatoka. Yaani basi tu ngoja tu nikubalike, yaani kitaishaga mbinguni. Kuna watu wamekaa na changamoto kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba wamezitengeneza kama za kwao, kiasi kwamba wanazikumbatia. Na eneo kubwa sana ambalo watu wanakumbatiaga ni eneo la magonjwa. Si kwetu tuna matatizo ya miguu. Sisi kwetu watu wanakufaga na pressure. Mmoja anasikia kama pressure. Unajua kwetu kuna pressure. Unaukubali udhaifu mpaka unauchukua. Soma na mimi mstari wa 5 na wa 6. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, Naye akijua ya kuwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Vitu viwili. Anasema Yesu akijua ya kuwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi. I want you to know that hiyo hali ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu, Yesu anaiona. Na ndio anaotaka kudili nayo siku ya leo. Haleluya. Kama mtu mmoja anaamini, sema amen. Sema amen. Alimuona, anasema hali akimuona amekuwa katika hali hiyo kwa muda mrefu. Remember I said Mungu kwa nini anataka kukutana na sisi binafsi binafsi? Kwa sababu anataka encounter iwe relevant kwako. Yaani unapotoka usibebe ushuhuda wa mwingine, useme na mimi Mungu alinifanyia. Na yupo Yesu anayeona hiyo hali. Alimuona huyu jamaa amefika, anamuona. Anajua huyu amekaa miaka 38. I'm sure Yesu mwenyewe alikuwa anashangaa. Kwa hata kabla Yesu hajazaliwa jamaa yuko pale. Haleluya. Lakini anamwambia, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Swali linakuja kwako, dada, kaka, baba, mama, leo ni kitu gani unataka? Mfalme yuko hapa kukutana na sisi. Mfalme yuko hapa kukutana na sisi. Lakini anapokuja akakuuliza unataka kuwa mzima, usiwe kama huyu jamaa. Angalia alichomjibu Yesu mstari wa 7. Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Wewe umekutana na Yesu, anakuuliza kama unataka kuwa mzima. Instead of saying ndio, si ndio jibu lilikuwa sahihi? Unaanza story. Mungu, mimi unajua kiukweli. Mungu anakuambia unataka kuwa hiyo biashara ikue. Mungu kweli mi tu mtaji. Yaani hamna, kila siku mjomba ananiambia atanipa huo mtaji, hanipi. Yaani kiukweli ule mtaji, ningepata tu ule mtaji. Okay, kwenu kuna pressure. Unataka kupona hiyo pressure? Yaani kiukweli Mungu, babu, auntie, mamdogo wote wana pressure. Yaani kwa kweli sielewi na hii pressure. Unataka kuwa mzima? Mungu anaenda kushuka kukutana na sisi leo. Mabinti, unataka kuolewa? Hata wale wakaka hata wajagi, yaani mimi siwaelewi jamani. Yaani unakuta mtu rafiki yako kabisa anakuchekea afu hakuambii chochote. Unataka the how mwachie yeye. Sawa sawa. Yaani ile namna gani kitafanyika mwachie yeye. Yeye anachotaka anachokuuliza, unataka kuwa mzima? Do you want that baby? Usiniambie umeambiwa una fibroid. So what? Na ni kwa sababu hatujui na hatuelewi ukuu wa Mungu. Yeye anaitwa El Shaddai, Mungu mweza wa yote. There is nothing that is impossible with him. Luka 1:37. Absolutely nothing is impossible with him. Unajua unaweza ukakaa ukatafakari. Mwomba Mungu, Mungu, ninayo maono ya biashara ya kimataifa. Okay. Leo Mungu anashuka. Okay, kwa hiyo unataka kwenda nchi gani? Ila Mungu yani kiukweli kwetu hamna aliyewahi kwenda hata Kenya. Yaani kila nikikaa nikitafakari, mjomba alisema atanitafutia passport mpaka leo. What do you want? When you have an encounter with the king, don't make a mistake. Mungu anashuka mahali hapa kwa nguvu jioni ya leo. Ninataka atakapokuambia unataka nini, anza kutafakari yale unayoyataka. Unataka nini? Mimi mwenyewe nina mambo yangu nayasubiria. Bwana Yesu asifiwe. Because I know his power. I've seen his power. Nimeona nguvu yake. Nimeona uweza wake. Kwa siwezi kuchukulia vitu kawaida.
Unataka kuwa mzima. Ni eneo gani la maisha yako? Eneo gani la maisha yako ambalo unatamani Mungu akutane nalo leo? Shantelebrediba handalabosika. Eneo gani? Umekuwa na visingizio vya muda mrefu sana. Umekuwa ukitafuta msaada wa wanadamu sana. Mtu huyu anasema nilikosa mtu wa kuniingiza kwenye birika. Kuna watu mnashindwa kuanza kwa sababu unamtarajia binadamu fulani akufanyie. The Bible says amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, kumfanya mwanadamu kuwa tegemeo lake. It doesn't matter ni nani kwako. Mungu ndiye mpaji. Haujawahi kuona watu wanaanza biashara wapewi mitaji na wanafamilia wana hela, lakini anapewa na mtu mwingine. Umekaa unategemea mjomba alete, umekaa unategemea dada alete, badala ya kumwangalia yule Mungu. Mungu anashuka na kwambia, kwa hiyo unataka hii biashara, ila yani kwa kweli mpaka leo aliniahidi, anakuahidi mpaka mtu anakufa hajakupa. Unataka hii kazi, ila mimi sina mtu wa kuipeleka. Yani pale ile ofisi nimeambiwa usiposhikwa mkono. Unataka. Unataka. Ni kitu gani unataka? Ni kitu gani unataka? Unajua, nampenda sana Yesu. Akaona huyu jamaa anazingua. Soma mstari wa 8. Tusome pamoja. 1, 2, 3. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Yesu hakujibu on the excuses. Yesu hakujibu kwenye zile sababu yule mtu alizozitoa. You know why? Because it doesn't matter. Nia yake yeye ni kukutoa pale. Anao uwezo wa kukutoa pale. Kwa nini aanze kutafuta sababu? Kwa nini aanze kukwambia it's okay, mjomba atakuja, si nini nini, wakati yeye tayari anao uwezo? Akaona huyu nikianza kuongea naye tena kwenye hizo habari za kwamba hakukuwa na mtu wa kumsaidia, hakukuwa na mtu wa kunishika mkono, hakukuwa na mtu wa kunilipia ukumbi ili nianze huduma, hakukuwa na mtu wa kunifungulia sijui nini Instagram page nianze sijui nini. Alijua nikianza kupambana naye hivyo tutapoteza focus. Yesu anamwambia, sikiliza, I'm the king. You have encountered the king. Inua, inuka, beba neno godoro lako nenda. Today unaenda kusimama. Leo pale mahali ambapo ulidhani haitawezekana, tunaenda kukutana na mfalme. Tunaenda kukutana na mfalme huyu ambaye ukamilifu wetu uko ndani yake, huyu ambaye ametuketisha mahali pa juu, huyu ambaye alitushindia mashanta labrodia, alitushindia huo udhaifu unaouona wa kibinadamu. Inawezekana sio wewe, inawezekana ni ndugu. Umekuwa ukimwombea sana, unadhani haiwezekani. Leo ninakuja na habari njema. When the king is here, hayo mambo yote yanaenda kuisha. Sijui ni kitu gani. There is divine interruption today. Kuna watu mlikuwa mnaenda kufanya maamuzi na Mungu anaenda kuingilia kati ya maamuzi ili ufanye maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu anajua asipoingilia kati unaenda kupotea. Kuna watu ambao mlikuwa mnawategemea sana wanadamu. You think kwamba wao ndio watakutoa pale ulipo. You think kwamba bila wao hautaweza kupiga hatua. Surprise. The king is here.
The King is here. Unajua unapokutana na Mungu na ukimjua Mungu, kwanza kuna boldness fulani unakuwa nayo, ujasiri fulani hivi. Mtu anaweza akakuona kama una kiburi, eh? Lakini kwa sababu unamjua, unajua aliyoyafanya, umemuona, umemsikia, umemsoma, and he's here today. He's here today. Natamani utafakari, natamani utafakari. Kayamanta Labradia, eneo gani unatamani Mungu afanye kwako leo? Natamani utafakari. Natamani utafakari. He's here. He's here. Hallelujah. Aya, aya, aya. Unaweza ukasimama mahali pako. King of glory is here. Aya, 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 aya. King is here. Aya, aya,
Glorify you, God. We glorify you, God.
Nataka tuingie sasa katika maombi.
The King of glory
Nataka kwanza umwambie Mungu asante kwa ajili ya neno ambalo umelisikia. Ya kwamba kumbe kuna wakati Mungu aliachilia mzigo na alikuwa na nia ya kukutana na wewe na ukaua ule mzigo. Mwambie, Bwana, asante kwa neno lako. Na ninaomba rehema pale ambapo niliua ule mzigo ulioweka ndani yangu, nikapishana na majira yangu ya majilio. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa maana Mungu umekuwa mwema sana kwetu Bwana. Wewe uleta neno lako ili kutuvusha Bwana. Wewe uleta neno lako ili kutuinua. Uleta neno lako ili kutuhuisha, ili kuturekebisha. Nasi tumesikia jioni ya leo Mungu. Tumejifunza kwamba wewe unapotaka kukutana na sisi Bwana, kuna wakati unaachilia ule mzigo ndani yetu, na mara kadhaa hatukuelewa, tukaua huo mzigo, tukaupotezea huo mzigo, tukapishana na majira ya majilio yetu. E Bwana, ninaomba ukaturehemu. Ninaomba ukaturehemu Bwana, pale ambapo tulipishana na majira ya majilio yetu. Tunaomba uturehemu Bwana, pale ambapo ulitukaribisha katika maombi, katika kufunga, katika kusoma neno, hatukuelewa, hatukufanya, tukapishana nawe Bwana. Ninaomba uturehemu Mungu Mfalme. Ninaomba uturehemu Baba yangu. Yemanta labozante lebradia. E Mungu wa rehema, ninaomba uturehemu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu yule alipokutana na Yesu, kesi yake ilifungwa. Yesu akamwambia, inuka, chukua godoro lako uende. Nataka mtu mmoja ainue sauti yake aseme, my case is closed. Sema, my case is closed.
My case is closed.
Kesi yangu imefungwa leo. Kesi yangu imefungwa leo.
Yangu imefungwa leo.
Nenda mbele za Mungu, mwambie, Yesu, kama ulivyofanya kwa mtu yule aliyekaa miaka 38, Baba, ninaomba ufunge na kesi yangu leo.
Rabababo.
Mimi sijui una kesi gani, mimi sijui una jambo gani ambalo umekuwa ukimwamini Mungu kwalo. Yamkini hujakaa miaka 38, lakini umekaa miaka 10. Yamkini sio miaka 10, labda ni miaka 5. Whatever the time is, ninataka umwambie Mungu, ingilia kati kesi yangu. Kutana nami Bwana leo, kutana nami Bwana, kutana nami Bwana. Nimetafuta kazi kwa muda mrefu sana. Leo Mungu, leo Mungu, hiyo biashara nimekaa nayo kwa muda mrefu nikisubiri ikue, Nilitegemea kuna mtu atanishika mkono, lakini leo Mfalme, kutana nami. Nimesubiri sana e Bwana kwa habari ya ndoa. Oh Mungu, kuna mtu fulani nilijua ndo angenioa, kuna kaka fulani nilijua atanioa, mbona mambo hayaonekani? Yakalabradaba yanda yabasi reshetekelebosikararababa remandalabosikararababa rabababa shanderebabosikararababa yereketekelebosaya manda yabasia. Nataka uombe hiyo kesi ambayo umekaa nayo kwa muda mrefu, hiyo kesi ambayo umekaa nayo muda mrefu, yakarashataya mandele siakataya yakatalabozantelebakataya mantelebrodi ebosayada. E Bwana, yatosha, yatosha, yatosha. We want to encounter you today. We want to encounter you today. Ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana. Leo siku yetu ya majilio, leo ni siku yetu ya majilio. Karashataka mandekeleba ratatatata rekelebo imandeleketia rashatebo. Ingilia kati Mungu Mfalme. Watoto wako wapo wanautafuta uso wako.